Harmonize pale kaalikwa. Kafunika mbwa wote pale. Kafunika mbwa wote pale. Hamna Sauti Sol, hamna sauti wangu. Piga chini wote.
Chali.
Na Harmonize huyo huyo akawapandisha wasanii wote ambao wamepiga nao collab. Yaani amealikwa na amefunika zile takataka ambazo, lakini kwa nini Harmonize sasa hivi anamshika Mwambino kidevu? Kwamba we una mpya we. We Mwambino anacheka tu. Unajua zi.
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako na unacheki harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao nimeamua nimtafute meneja Dingano Akonde, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya mwanamuziki Harmonize kukiwasha pale Nairobi. Mwanamuziki Harmonize alipiga show moja kali sana pale Nairobi. Sasa meneja Dingano anakwenda kuzungumza machache kidogo baada ya mwanamuziki Harmonize kupiga show yake Nairobi. Twenzetu tukapiga story na meneja Dingano Akonde. Twenzetu hapo. Bwana meneja, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Kama yente.
Swali. Sawa. Bwana, tumeona mwanamuziki Harmonize amekiwasha kweli kweli Nairobi. Meneja Dingano, una lipi la kuzungumza kwa faida ya watazamaji na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize? Karibu.
Yaani ni mfano kwa wale wapumbavu na wapuuzi ambao wanataka wawe kama Harmonize. Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hawa bado. Huyo Mondi mwenyewe mpaka sasa hivi kashafeli. Kashasaliti. Yaani kashajua kabisa dogo janja sasa hivi hebu nimwache kidogo, upepo ni wa kwake. Na mwenyewe kashakubali. Hao wengine wote watakuja kufanya nini ndugu yangu? Mtu umetoa milioni 600 umemkabidhisha mtu, alafu unakuja kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Nani anaweza? Milioni 600 si utajiri wa mtu? Lakini dogo katoa, kampa Mwambino na kasubutu kufanya yeye kama yeye, yule pale anatoboa.
Na jamaa anaendelea kukiwasha.
Ya, anaendelea kukiwasha kutokana na usubutu wake anaofanya. Game si mzuri na nimemkubali. Ya, lazima afanye vitu vizuri. Kwa hiyo upepo ukikukubali na lazimisha upepo huo huo uende nao sawa. Ukikukataa jua kabisa upepo umekataa, tulia. Kama Mwambino.
Wewe jamaa upepo umesema?
Upepo umemkubali na ndio maana anafanya vitu ambavyo kadri upepo unavyosoma. Kuna muda Harmonize itabidi atulie huyu, awaache madogo janja wapige muziki. Unaelewa? Na itabidi akubaliana nayo huyu. Sawa? Asione no mtu ya Diamond haya akasema yeye anafurahia. Diamond alimfanya Alikiba. Alikiba akauchuna. Mondi kafanya mambo yake, sasa hivi Diamond anatulia. Kwa Harmonize naye itabidi aende, itabidi naye baadaye atatulizwa huyu. Kuna madogo janja hapa katikati wanakuja hapa ni watu wabadi sana. Watakuja kumtuliza naye, anatakiwa atulie. Asipanic kama anavyopanic mjomba nani? Mwambino. Kwa sababu kila kitu kina upepo. Kulikuwa na Mr. Nice hapa.
Mr. Nice.
Hamna msanii wa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi aliyevunja rekodi Las Vegas kujaza mashabiki kama Mr. Nice Marekani.
Hivi Mr. Nice alishakwenda Marekani kupiga show?
Nakwambia ndo aliyevunja rekodi Afrika Mashariki mpaka sasa hivi.
Mr. Nice
Mr. Nice yuko wapi?
haonekani kabisa.
Mondi hajavunja, Alikiba hajavunja, wasanii wote waliokuja hawajavunja rekodi ya Mr. Nice. Kuanzia Uganda, Kenya, Rwanda bado.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki tishio Tanzania hapa sasa hivi.
Sio Tanzania, Afrika Mashariki yote hii kakamata Harmonize. Wewe chukua hiyo. Mwambino kimya, Kenya kimya. Yaani hapa tunapopakana nao hapa wote wamepigwa chini na Harmonize. Na hii interview naipiga hapo, nasikiza Burundi, wanasikiza Kenya, wanasikiza Uganda na wanaongea. Kwa bana shout out. Au sio bana? Sasa Harmonize akifika kwa inakuwaje? Yaani sio TZ, Afrika Mashariki kafunika watu wote. Kama Harmonize, kama Diamond alivyofunika kipindi kile, akina Kimilio, akina Chameleone, akina nani, akina nani, akina nani, akajiwekea chini. Akapita yeye kwenye mfalme wake. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndio tumefunika kila kitu. Hamna cha Sauti Sol sasa hivi, hamna sijui cha nani, hamna cha Burundi, hamna cha Rwanda, hamna cha Kenya, hamna cha Uganda, hamna cha Chameleone, hamna cha nani. Habari ya mjini Harmonize. Harmonize Kenya sasa kama nyumbani kila siku. Na bado uwanja? Au sio? Sasa enda juzi kati hapa. Alipotoka Zanzibar alienda wapi? Si ameenda Doha pale? Kapiga Burundi. Wapi kapiga vurugu pale? Au sio bana? Akarudi. Si ndio?
Hivi Sauti Sol pale hajasikika kabisa, Sauti Sol.
Wewe umemsikia Sauti Sol? Show ya kwa wao. Sawa? Na ile invite ya kwa wao. Sawa?
Harmonize alialikwa pale.
Harmonize pale kaalikwa.
Na amefunika.
Kafunika mbwa wote pale. Hamna Sauti Sol, hamna sauti wangu. Piga chini wote. Na Harmonize huyo huyo akawapandisha wasanii wote ambao wamepiga nao collab.
Chali.
Uwanja ukavuka moto.
Amealikwa na amefunika.
Yaani amealikwa na amefunika zile takataka ambazo zimeandaa show mzima zote. Ameonekana yeye tu, au unasemaje? Kila mtu anajua show ya Harmonize.
Au?
Kila mtu anajua show ya Konde.
Hata mtoto mdogo hajua show ya Konde.
Washa taa, washa taa.
Konde kaalikwa ndugu yangu bana, njoo tufunike hapa kwa sababu naona hii show bila wewe haiendi hapa. Makonde akasema anakuja. Msiwaze. Mimi nakuja kuamsha popo hapa.
Kwa hiyo lile tamasha isingekuwa Harmonize kwenda pale, tamasha lingebuma.
Singeenda sawa.
Ah?
Mimi nakwambia hivyo. Kwa sababu wa Kenya, msikilize.
Tamasha ni
Sauti Sol wakati wanaandaa lile, wakati wanaandaa lile tamasha lao. Sawa. Wakati wanaandaa kabla. Umeelewa? Mafansi na wana Kenya wanakwambia tunamtaka msanii kutoka Tanzania Harmonize ndio afike hapo.
we. Kwa hiyo mashabiki wa Sauti Sol walimwambia tunataka Harmonize afike hapa.
Kituo kikubwa cha kule cha wasanii yani kimwambia wale mleteni yule mtoto
Konde Boy.
aje ku vibe hapa. Yeah.
Atuwe hapa.
Sauti Sol wamepoa long time ago. Sasa ana nyimbo gani mzuri? Huu mwaka huu mzima ametoa nyimbo gani mzuri? Unajua wewe Sauti Sol.
Ile kundi ya Sauti Sol Kenya.
Wana nyimbo gani mwaka huu? Ni watamu wale jamaa, ni wazuri, lakini sasa hivi hawana mpya. Ndio maana Harmonize alivyoenda pale amewasha taa na taa zimewashwa. Kama tuko Masasi au Mtwara. Sio umeona ile? Kumbe tuko nchi za watu. Sauti Sol walikuwa wapi? Kwenye YouTube ile show, umeona Sauti Sol? Wana vibe?
Hajaona Sauti Sol haja vibe kabisa.
Hawana vibe. Na ndio maana akawapandisha yule kina Yanya sijui, unaona bana, akawapandisha yule Msudani sijui. Yaani kapandisha wale wasanii wote wapiga nao collab. Na wameenjoy, yeah.
Konde Boy.
Na wameenjoy sana. Mpaka Wakenya wenyewe hawakuamini kama Harmonize angefanya kitu kizuri kama kile. Wenyewe kwa wenyewe wako pale, mbona hawajaitana stejini? Kama wabongo na kama Mwambino akiingia stejini, atamuita Zuchu, atamuita na Rayvanny. Biashara imeisha. Wengine nani? Sio wasanii. Mario panda, we nani panda. Ndio usanii unavyotakiwa, ndio Harmonize hivyo anafanyaga sana. Sio hapa tu, hadi kwa wenzetu. Yeye pale amepanda stejini anapiga show. Mwisho wa siku kawalia kina Yanya wapande juu. Wale piga na collab wote.
Wakapanda juu.
Wapandisha juu na wamepiga ngoma na imevibe na wamecheza vizuri. Kila mmoja na wakati wake. Na mpaka dogo anashuka. Mashabiki hawataki ashuke.
Pale jukwani pale.
Yeah. Yaani hawataki ashuke.
Endelea Konde.
Tuko na wewe. Kazi iendelee sasa, mbona kazi iendelee? Mambo ya mama yale, kazi iendelee, wao wanajua kazi iendelee tu. Mashabiki wenyewe hawataki Makonde afanyeje? Atoke pale ndani. Balaa lilivyokuwa zito.
Pale jukwani.
Yeah. Twende mbele twende nyuma, wamwache Harmonize. Harmonize kashapita. Tumwandae mwingine tusipate kazi tena kumsupport support. Huyu tayari kashabutua.
Eh?
Tumchukue Mario naye tumsupport. Mimi nakwambia Harmonize tayari.
Sasa penya huyo.
Yaani Harmonize kama unavyoona Bana Boy. Sawa?
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize,
Kashapita, maana yake sasa hivi kule Nigeria wanamwandaa Asake. Asake ndiye aje kuchukua nafasi ya nani? Ya ile ule ukubwa wa Bana kwa nafasi yake pale, kwa sababu ukubwa wa Bana hawezi kumfikia Wizkid wa Davido. Umeelewa sijui? Afanye yote. Lakini mwisho wa siku kwa nafasi yake ambayo yeye ameipambania, amefika zile linki za kina Davido na kina nani? Wizkid. Yaani amesubutu kufanya. Maana yake amwakaribia mablaza. Ndio kama dogo anachokifanya, amesubutu kufanya mpaka anamshika kidevu Mwambino. Kwamba we una mpya we. We Mwambino anacheka tu. Unajua zi. Angeenda kumshika Mario aone. Lakini kwa nini Harmonize sasa hivi anamshika Mwambino kidevu? Na mpaka anamwambia ukisikia tu kaa anashtuka. Kwa nini? Tayari ameshafika level zile za Mwambino, bado kumweka chini nani Mwambino, tumpeleke Kigoma kwa biashara ishi.
kwa hiyo sasa hivi Konde Boy anachezea kidevu cha Mwambino.
Kidevu na nywele. Tayari huku kote tumeshamaliza huku. Sasa bado kidevu tutotoze ndevu zake hizo tupite hivi sasa. Raundi zake Kigoma huko. Umeelewa sijui? Ya vitu kama hivyo ni sasa sana Bana Boy. Sasa hivi Bana Boy anamshika Wizkid hivi ndevu na Davido. Kwamba mimi ndiye nilikuwa dogo janja lakini nimesubutu sasa hivi nimekuwa kama nyie. Nimejaza Marekani hapo uwanja mkuu wa mpira, nyinyi mnaweza.
Nilisema dogo afiki popote huyo.
Sasa je, ndo kashafika. Sasa sema olewe ndo kashaolewa hivyo. Umeelewa sijui? Dogo kashapita. Yaani wakubali wakatae wakubali. Makonde tobo lake limeshapita na limeshazibu. Alafu Mungu akishakufanyia hivi, hamna mtu akufanya hivi. Yaani Mungu akishakufanyia hivi, si ndio? Utaharibu wewe mwenyewe.
Hivi Mwambino anaonaje kasi hii ya Harmonize? Mwambino anaonaje na anajisikiaje anapokuwa anaona kijana anazidi kupepeta kiasi hiki?
Wewe sina maana atakufanya na Zuchu sasa hivi kwa mbamba. Stress za mtesa.
Kwa hiyo Mwambino sasa hivi anateseka huko.
Hata ningekuwa mimi.
Kwa hiyo Mwambino anateseka.
Sio Mwambino tu, hata ningekuwa mimi.
Ungeteseka.
Ah, wewe vipi rafiki yangu? Mtoto ananisulubu hivi mimi nitaacha kuteseka. Hata Ibra mwisho wa siku aje kumsulubu nani Harmonize, lazima aumie. Haiwezekani mtoto mdogo anakuja kufanya vitu ambavyo wewe hujawahi kufanya. Na ndo kwanza ana miaka 4 kwenye game. Macha watu wamekubali. Hiyo tarehe 25, tarehe 25 mwezi huu. Tukishamaliza tamasha hilo, ndo kama tumevurugwa.
Yani kama tumevurugwa, yani kama Harmonize katiwa pilipili kwenye masikio, kwenye macho, puani na midomoni.
Chafukwa.
Kinawasha muda wote. Yani muda wote kinawasha. Sasa hapo tutakuwa tumeacha collab za ndani. Hapo mwendo wa hiti collab za nje. Hiti collab nje. Hiti kwa sababu ndani hapa tunaona hamna sasa hivi, hamna tusumbua hapa. Mwambino mwenyewe tayari amesha surrender. Na sisi tukitaka huyu kwanza surrender huyu ndio tunajua kabisa hii ndio kubwa la maadui hili. Tumeshaliangusha tayari. Halina mipango. Au sio? Mimi siwezi kushindana kina Mario, hatuwezi kushindana kina Darasa, hatuwezi kushindana kina Jux, hawajui muziki. Au sio? Baba huyo huyo. Baba huyo huyo kashindwa na tumeshamdondosha.
Sawa, bwana meneja Dingano, sisi tunashukuru sana. Tumepiga stori nyingi sana ndani ya microphone za PTV Tanzania. Bila shaka mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanafuatilia madini yako meneja Dingano wamesikia na wameelewa mambo mengi ambayo umezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Mtazamaji, cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu madini ya meneja Dingano. Na sasa hivi bwana tunaelekea tarehe 25 mwezi wa 12, siku ambayo mwanamuziki Harmonize anakwenda kukiwasha pale Warehouse maeneo ya Masaki bila shaka. Na Harmonize amesema kwamba huenda mambo yakawa ni mazuri kweli kweli, lakini pia mwanamuziki Harmonize anasema kwamba kutakuwepo na surprise kibao. Hata meneja Dingano tutegemee labda ukatuonesha shemeji yetu siku ya tarehe 25, au sio?
Kwa hiyo mimi demu wangu simwaniki kama nguo wewe.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?